Bibi Katarina, shikamoo.
Marahaba baba, za kwako?
Nimepita muda mrefu hapa, bado umekaa tu hapa.
Unajua wajukuu wananisumbua, kwa hiyo nimetaka walale ndo niende.
Bibi Katarina.
Hii ni kamera yenu hii ya tofauti. Zamani tulikuwa na makamera mazuri, sio kama haya.
Kamera zilikuwaje?
Kamera za zamani kwanza walikuwa wanashikilia wako watatu wanne. Yalikuwa yale makubwa kama friji. Muulize Keri anakumbuka.
Na ile kauli ambayo wanasemaga wadada wa Arusha wako romantic, waga ni kweli? Na kule Arusha pia wapo Mama Mario ile wanaomba wanawake hela. Kule Arusha pia wapo wanaume watu kama wakina Mwijaku, wakina Baba Levo, wakina Aristote.
Watakana nani?
Yes, bana, leo nimepata nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na mmoja kati ya watu ambao pia mimi nimeanza kumjua kwa jina la Katarina Karatu, lakini pia kama ulikuwa hujui bana, huyu anaitwa Rose bwana. Lakini pia hili jina la Rose kama limepotea fulani hivi. Leo napiga naye story. By the way, pia ni mmoja kati ya wachekeshaji wazuri sana ambao pia tunawafuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Katarina Karatu.
Naam.
Uko fresh?
Niko poa.
Hivi tuendelee kuita hivyo hivyo Katarina hata nyumbani, tuko nyumbani eh?
Kwa sababu ndo kinachonifanya wewe mwenyewe umenitambua kwa ajili ya Katarina. Ndo kitu ambacho kinaniingizia kipato, ndo kitu ambacho kinanitambulisha. Lazima jina liendelee.
Kwa hiyo jina la Rose linapotea hata nyumbani eh?
Jina la Rose haliwezi kupotea. Linakuwa kwenye malipo. Linakuwa kanisani, kuna mahali lazima niende nitambulike kama Rose. Kwa hiyo kuna sehemu nitatumia Rose Urio, lakini Katarina ndo jina ambalo liko rasmi kwa sasa.
Rose Urio.
Rosemary Masawe Urio.
Ai bwana.
Ulinitumia M-Pesa umeona? Maana huwezi kujua jina langu bila.
Ai bwana. Sasa hivi umemia da.
Natamani niseme ndio, japo sijahama ile. Unajua mimi na mtoto. Yaani kinachonifanya nakuwa 50-50 niko Dar niko Arusha ni kwa sababu ya mtoto wangu. Wengi watasema kwani usimamishe mtoto na nini? Unajua kama una mtoto kuna vitu huwezi kuvipeleka speed. Mimi mwenyewe naweza kuishi. Nitakuja kwako nitakula mchana, usiku nitapiga deshi. Lakini ukishakuwa na mtoto lazima uwe na mpangilio. Kwa hiyo kinachonifanya sana nashindwa kusema nimeshakuja Dar rasmi ni mtoto wangu, lakini ndo niko kwenye mikakati hiyo ya kuhamia Dar. Yeah.
Maisha ya Arusha na Dar es Salaam ni maisha fulani tofauti eh?
Sana.
Yakoje utofauti?
Unajua Arusha ni mji ambao unataka uwe na pesa. Yaani sio nyingi, lakini at least uwe, kwa mfano kama sisi ni wa pale, yani mimi Arusha naielewa, ninajua na mitikasi yangu, nitapita hivi nitapiga mtu panga, nitarudi huku mtoto amekula. Lakini Dar mimi ni mtu mpya. Kwa hiyo labda nitakuwa nabebwa na washikaji, ile kwamba ni mshikaji wangu ananibeba mpaka nitakapoweza kusimama. Ila vitu vyote pia vinafanyika Dar. Unajua kuna mjini.
Wanasema ili utoboe lazima uje Dar, si ndio eh? Lakini pia Katarina Karatu wakati yuko Arusha aliweza kumaintain na watu wengi sana tukamjua kupitia mitandao ya kijamii. Huoni kwamba unaipoteza career yako kupitia Arusha?
Hapana, sidhani kama napoteza, ila nazidi kutanua wigo kwa sababu mimi naamini kwamba kila mahali maisha yanaweza kwenda. Ila Dar kuna michongo mingi. Unajua sasa hivi hata wewe usingekuja Arusha. Si unaona tumekutana Dar, umepata nafasi ya kuongea na mimi. Lakini hata kuna dili ndogo ndogo zile za matangazo ya chap chap, mtu anakuita uko wapi, niko sehemu fulani, njoo. Lakini ukishamwambia mtu niko mkoani, mtu anaanza kuwaza nimtumie nauli, ale, alale, inakuwa gharama inakuwa kubwa. Kwa hiyo kiukweli mimi kuwepo huku pia kutanisaidia kuendelea kujikuza, kwa sababu sio watoto wanamjua Katarina. Kuna hao watoto wanakuja sasa hivi wengi ambao ndo wamepewa smartphone bado walikuwa wamjui au walisikia ikapotea. Kwa hiyo nafikiri mimi kuwa Dar pia itanipa michongo mingi. Yeah.
Wadada wa Arusha kule wanaume wa Dar wanawahitaji.
Sisi wagumu. Yaani ile unakula uli.
Yaani akifika mwanaume Arusha pale, yani amekutana na mtoto wa kike Arusha kwa mara ya kwanza.
Unakuja leo.
Wewe umetokea wapi? Mimi nimetokea Dar.
Changamoto. Yaani ni ipo tu hiyo imejijengaga kwamba wanaume wa Dar, wanaume wa Dar, lakini amna, kuna wanaume wa Dar wako kama wa Arusha, kuna wanaume wa Arusha wako kama wa Dar, lakini tu sisi wanawake wa Dar tunaonekana kama mikazo sana, unajua? Yaani ile huyu ni Wachuga, ni mademu Wachuga, wakorofi wa nini. Ni kweli tunazingua, lakini sio watu wabaya. Sisi sio watu wabaya.
Hivi kule Arusha pia wapo wanaume watu kama wakina Mwijaku, wakina Baba Levo, wakina Aristote.
Watakana nani? Hapana, unajua sasa afu huwezi amini sasa hivi watu yaani wa Mbeya ni wanaume. Yaani wa Mbeya, sizungumzii kwamba uliwataja ni wa Mbeya, hapana, ila kuna watu ni hulka yao kuongea. Hata sisi tunao Arusha. Yaani kuna mtu utamani hata ajue tukio lako, maana halitalala.
Kwa hiyo watu wa namna hiyo wapo. Alafu pia kwa upande wa kina Mwijaku na wengine, hao wako kazini. Wale wakiwa nyumbani ni mababa wazuri sana, ni michepuko wa watu wazuri sana, ni jiakuza watu wazuri sana. Lakini sasa kwenye kazi, hata mimi kuna mtu anaona mimi kichaa, lakini mimi wazee mimi nyumbani kwetu wananiheshimu. Kwa hiyo ni kazi.
Na ile kauli ambayo wanasemaga wadada wa Arusha wako romantic, waga ni kweli?
Kwanza mimi nachojua wanawake wa Arusha tunajua kupenda ile ya ukweli. Alafu watu tunasumbua. Kusumbuaje? Unajua mwanamke wa Arusha anataka ile uko wapi, unafanya nini na nini na nini. Sio kwa ubaya, kwa sababu hatuna uongo, yani sisi sio fake. Yani tuna ile nataka nataka kweli, sitaki sitaki. Kwa hiyo tuko romantic, lakini pia tunapenda hela.
Wewe unapenda hela?
Sidhani kama kuna mtu apendi hela. Tunapenda hela, ile hatuna tu. Lakini kila mtu anapenda hela. Hata mshikaji wangu anapenda hela. Yaani wanawake wa Arusha wanapenda hela kwa sababu kwanza wana mikakati. Unakuta ukikaa na pisi ya Arusha lazima atakwambia ukipata 20,000 10 tunafanya hivi, 10 ndo tule, au 5,000 tunakula, 15 inafanya kazi. Sasa ni tofauti na wanawake wa mikoa mingine, labda sijui mimi siwajui wengine. Kuna ile mtu anapata 20,000 basi mnakula 20 mnavaa yote. Yaani inakuwa imeisha. Kwa hiyo sisi tuna utofauti kidogo. Wako kwa ajili ya kutengeneza pesa.
Na kule Arusha pia wapo Mama Mario eh? Wao ile wanaomba wanawake hela.
Unanitafutia ugomvi wewe jamani.
Maana Dar es Salaam nasikia kuna vijana wa namna hiyo wana
Unasikia eh? Hata mimi nasikia, huwezi amini. Mimi sijaona.
Vipi kule Arusha?
Bana sasa hivi na film sororoko huko kila mkoa. Alafu pia unajua Mario ni tabia ya mtu. Yaani sio mtu wa mkoa fulani. Ni katabia fulani tu kakutokutaka kushughulisha akili. Yaani mtu anakuwa mvivu wa kufikiri, lazima atakuwa Mario hata kwa upande wa mwanamke. Yaani ukitaka kurahisisha mambo sana bila wewe na wewe kusogea, lazima tu unakuwa hivyo. Kwa hiyo haina mkoa hiyo, ni tabia tu ya mtu. Ni kitabia fulani tu mtu alafu anakitengeneza. Yaani unajua kwa asili si wa Tanzania hatujaumbwa yaani au kuzaliwa kwenye hali hiyo ya kujilemaza. Kwa hiyo ni katabia mtu anakatengeneza mwenyewe.
Okay. Sasa hivi upo kwenye mahusiano, si ndio?
Abe?
Upo kwenye mahusiano.
Ni swali langu la kameramani.
Swali lako Katarina.
Sasa unajua shida ya mahusiano yetu ya kibongo, unaweza kuwa unasema uko kwenye mahusiano afu hujui yanahusiana na nini. Yaani huyu ambaye mimi naweza nikamtaja kumbe anikumbuki. Kwa hiyo mimi sijui, mimi sina wakabo na kama na mahusiano.
Mpigie simu tumuulize.
Nani sasa nani wewe sasa toka simu wewe toka umenona umeona simu yangu kitu.
Kwani simu yako ipo? Amekupigia simu mara ngapi leo?
Bana mahusiano, mimi kwa kweli nataka mahusiano. Lakini sasa sijui nafikiri bado mahusiano hayajanielewa au bado yananiangalia. Sielewi kwenye mahusiano mtu ache. Ila na mtoto, si unajua?
Okay. Na mtoto wako ndo baba ambaye pia uko naye, sio?
Hapana kwa kweli niseme uongo. Ila mtoto wangu mimi na baba mtoto wangu tulipata mtoto kwenye umri fulani. Mimi najua mtoto wangu ni mkubwa na miaka 8. Lakini haikwenda. Lakini tuko vizuri, fresh kabisa, tunaongea, namuona mtoto, nampa na nini, tunawasiliana vizuri kabisa. Nafikiri pia yeye atakuwa na mahusiano yake japo sijui anahusiana na nini, na yeye atakuwa tu anahisi hivyo na mimi na yangu ajue anahusiana na nini. Umeelewa? Lakini hatuna beef. Tunaheshimiana sana.
Ulishawahi kuomba wewe na pesa na shemeji yetu ambaye uko naye sasa hivi, Katarina, nisaidie kama 200,000 hapo na shida nayo faster. Kuna mchongo fulani nataka nimalizie hapo, kuna vitu kama vijakaa sawa.
Da, sijai kuwa kwenye mahusiano ya kuombwa hela.
Wala huyataki.
Hapana, unajua kuna kwa mfano mimi naweza kusema kitu kimoja. Kuna wakati mimi napiga daba deal langu. Nimepata KM, nimeshatoa fungu la 10, nimemtumia mama na baba huko Stacy huko fresh. Naamua tu kumtoa. Hapa beba na leo, hebu na wewe onja hela yangu. Lakini ile kwamba kuwa kwenye mahusiano na mtu ananitumia hela sio nini? Hayo sijawahi kukutana nayo.
Hivi Arusha pia kuna vigodoro eh?
Vigodoro, vigodoro si viko Tanzania nzima.
Ah, kumbe na Arusha vipo.
Vigodoro vipo.
Kwa hiyo pisi za Arusha zenyewe zinacheza vigodoro.
Yaani vigodoro ni vile vya kuvaa au unazungumzia vipi?
Ah, vigodoro ni nguo, I mean ni vigodoro. Unajua kuna vigodoro vya aina mbili.
Nguo.
Kuna vigodoro vingine ambavyo vinachezwa Uswahilini na kuna vigodoro, kuna nguo ambazo sasa hivi vinaitwa vigodoro. Tuanzie kwanza kwenye vigodoro ambavyo vinachezwa Uswahilini. Kuna zile ngoma zinapigwa Uswahilini.
Sijawahi kusikia. Kweli nisiwe mwongo, sijawahi kusikia. Hivi unajua Arusha ni mji fulani hivi umechangamka kwa mambo ya maendeleo. Yaani kuna vitu ambavyo vinaendekeza uvivu kule, si hatuna. Hatuna hayo mambo ya vigodoro. Sijawahi kusikia, huwezi amini. Na mimi nakaa Arusha, si unajua maisha yangu yote ni Arusha. Sijawahi kusikia. Inawezekana kuna maeneo, kuna vitu vinaendelea, lakini mimi binafsi mtaa nilowahi kukaa au sehemu ambazo nimewahi kuishi, sijawahi kukutana na hiyo.
Na lakini pia Arusha pia wapo wadada ambao wanavaa vigodoro ambao tunavizungumzia sasa hivi. Hata wewe ulishakuvaa vigodoro?
Unajua mimi sinaga tu shape kwa asili, alafu mimi nilishakubali.
Na kamguu tu ndio maana unakutana mtu kumbe una mguu unampea yeye. Lakini sijawahi kutamani kuvaa kwa sababu kwanza mimi ni mfupi, alafu ni kibonge. Sasa nikivaa kigodoro nitakuwa kama kijumba kinatembea. Kwa hiyo sijawahi kutamani kuvaa kigodoro. Labda siku nikibahatisha kama kuna mtu ataamua kunioa, si kuna vile vinashonewa kwenye gauni. Hivyo sasa mtanisamee. Na Keri mwambie hata kama akinipost sio kwa kunisema. Asifie tu ile siku ya harusi yangu mimi nimependeza imeisha hiyo. Lakini kuplan kuvaa kwenye jeans kwenye nini siwezi. Yaani itaonekana. Mimi hamjawahi kuniona na shape. Umewahi kuniona na shape wapi? Kwa hiyo sasa nikivaa kitakuwa kinaonekana. Ila nikipita madukani naviona. Kwa hiyo vitakuwa vinavaliwa. Safi lakini.
Sawa. Kuna clip ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni na zilikuwa rumors zinazungumzwa juu ya dada yetu Tiwa Savage. Na imani pia unamfahamu. Uliomba connection nawe?
Sijui, kuna ndugu yangu sio atakuwa anaangalia interview mwenzangu hata sijui, unaniharibia tu. Sasa bwana, unajua connections zinapita kwenye magrupu. Umeelewa eh? Mimi sijawahi kuwa muumini wa kutaka mwanamke aonekane mbaya. Sijawahi kuona. Kama hata unafuatilia page yangu utaona. Kwa sababu mimi naamini kwamba mtoto wangu anakuwa. Sawa. Yaani mimi binafsi sipendi kuna kitu kiwe kinaenda ni unajua hawa watoto bana wanakuwa na wanashika simu kesho kutwa. Yaani aje kukutana na tukio la mama yake. Kwa hiyo pia huwa sipendi kabisa kuomba naomba sijui nini, sipendagi. Ila ikitokea naangalia. Umeona tofauti? Siombi lakini nikipata naangalia. Lakini sio kwamba mimi ni muumini wa kupenda. Mimi kwa sasa hapana.
Mara pap inatokea Tiwa Savage anatakiwa wewe ndio umpe ushauri kutokana na tukio lake ambalo limetrend. Ungemshauri nini kitu cha kwanza?
Mimi mwenyewe sio mkamilifu. Mwenyewe na matukio yangu tu hapa ni labda hajawahi kuonekana. Lakini mimi naona kama ni vitu fulani tu. Unajua bana maji yakishamwagika yamwagika eh. Mimi natamani kwanza awe na amani ya moyo. Yaani aone kile kitu kimetokea, alafu akubali maisha yaendelee, kwa sababu kuna watu ambao hawawezi kuvumilia stress, yani hawawezi kuvumilia maumivu. Ni hatari sana kuishi nao. Kwa hiyo mimi binafsi, yani ingetokea tunaongea naye sasa hivi kama mimi na wewe, ningemwambia tu yamepita basi tuendelee na mambo mengine. Ngoma hiyo inakujaga kwenye upande wa mambo yake, sijui alikuwa ni brand wa nini na nini, ile ndio inakuwa changamoto. Lakini kwa sisi huku wengine binadamu, mimi naona tu imetokea basi.
Ukiwa Arusha kule ulikuwa unahudhuria sana party party za washikaji zile. Unaendaga sana.
Harusi au
Harusi hata party labda kwenye birthday.
washikaji zangu lakini kuna wale ambao ni washikaji zangu. Unajua sio kila mtu ni mshikaji wako. Kuna wale tunakutana tu imebidi sasa tukae, lakini kuna wale watu wangu ambao hata nikiwa na jambo lolote naongea nao. Naenda.
Inatokea labda umealikwa kwenye birthday afu una nguo, uishe kuwazima nguo ya shoga yako yote.
Si tunavalianaga wanawake unajua hivyo hujui hiyo shida. Kwani wewe uonage hata wanazungushiwaga miduara. Mimi bana na watu wangu, yani na rafiki yangu yuko hapo nyuma ya kamera, ni rafiki yangu sana. Yani huyo naweza nikavaa kitu chake chochote alafu hata simuombi. Nitaingia kabatini kwake nitavaa, maisha yataendelea. Na hata kama na tatizo naweza kumwambia kitu chochote. Ila sio kwamba eti naenda kumwazima. Mimi yule simwazimi. Yule nikichukua nikivaa imeisha hiyo. Hata akichukua yangu akavaa imeisha. Kwa sababu tumetoka kwenye urafiki, tulikutana, tukafahamiana, tukaja kwenye urafiki, sasa hivi amekuwa ndugu yangu. Na unajua kuna wakati unakosa nguo, unawaza kabisa, nitafanya nini? Naenda hata kukopa. Naenda duka lote tu nakopa, au saa zingine nawadanganya, jamani nitawapostia. Si unajua tena mji, tunapewa, unavaa, unaposti, imeisha. Na anajua. Si ndio mimi nimekwambia hapa. Sasa je? Kwa hiyo ipo hiyo.
Kwa kawaida nakumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa tukienda kwenye birthday ya washikaji zetu lazima tuende na zawadi. Lakini siku hizi kwenye birthday watu wakiitwa, mtu anaenda anagonga mitungi anamaliza anasepa. Hivi zamani birthday watu walikuwa wanapelekea na zawadi. Hivi mara ya mwisho Katarina wewe ulipeleka birthday kwenye, I mean, zawadi kwenye birthday ya mshikaji wako mara ya mwisho ilikuwa lini?
Aisee, na marafiki wengi mshikaji wangu. Ila kwanza nakurudisha nyuma kwenye kuvaa. Unajua kwanza mimi sijui kuvaa, eh? Mimi sio mvaaji. Mimi najistiri. Kwa hiyo mimi haya matukio ya kuvaa hayanisumbuagi. Lakini kuhusu zawadi, mimi nashukuru Mungu na watu ambao pamoja na changamoto zangu lakini wao wananikubali. Yaani wananichukua, wananiweka kwenye kundi la watu wao. Kwa hiyo mimi naletewaga zawadi sana tu. Hata birthday yangu juzi nimeletewa zawadi, hata huyo rafiki yangu nayemsema Halima ameniletea. Wako wengi ningewataja lakini wengine hawapendi kujulikana. Ila najitahidi sana na mimi kufanya kitu hata kama sio kikubwa. Kuna rafiki yangu afu huwezi amini ni mkaka. Ndo tumemaliza birthday yake juzi. Sitaki kusema sana, nitakuja kuvuruga mambo mengine. Unajua watu wana privacy zao, sasa sio poa kusema. Japo ni kidogo lakini tu naweza kufanya. Nimefanya juzi siku tatu nne zimepita, siku ngapi? Siku tatu nne hivi zimepita.
Ni Mpeka zawadi. Zawadi gani?
Keki au sio zawadi?
Kuna zawadi za kudumu jamani.
Sasa shida ni kwamba unajua, kwa mfano ukiwa rafiki yangu sasa hivi, mimi nilivyombaili, zawadi ya haraka haraka nitakayofikiria ni boxer na vest. Sasa nikishakuletea boxer tena nakuwa nimekurahisishia wewe, utanitongoza. Ndio itakuwa tumeanza mahusiano. Kwa hiyo saa zingine itabidi nikuletee tu t-shirt, wewe ni mshabiki wa Yanga nakupa t-shirt ya Yanga, au wewe sijui unapenda raba nitanunua karaba ka 50,000, lakini itaniuma na nitajitahidi hiyo hela unirudishie hata kama wewe sio boyfriend wangu. Ndio shida sasa.
Bala.
Hamna namna.
Katarina, umesema unapenda sana hela, si ndio?
Lakini sasa sijui zenyewe bado hazijaanza kunipenda, sina unajua
Ikitokea labda inatokea labda tajiri kama Vunja Bei anakupa milioni 5 ukapige chabo mwanaume anaoga, unaweza?
Ni kumpiga chabo nimpige na makofi. Yaani nampiga chabo nampiga na makofi alafu namtoa huko ambako nilikuwa nampiga chabo tumuone vizuri.
Dakika ngapi hivi unaweza kukaa unapiga chabo kwa mwanaume anaoga?
Jamani, hiyo sina kazi siku nzima mimi. Yaani sikumwangalia tu.
Yeye kuona mwanaume anapiga chabo, mwanamke anapiga chabo.
We chabo wewe matukio ya chabo unayajua. Hivi unajua chabo unaenjoy kuliko mhusika au hujui? Hey, we mimi hebu Vunja Bei mwenyewe atakuwa online sasa, kwa nini usimwambie? Mimi ni sio kumpiga chabo na makofi juu. Milioni 5 yangu wae, niende Arusha nikafungue sehemu ya chakula chap kwa haraka. Chabo tu. Hiyo nimemaliza.
Hivi na nyewe kule Arusha wadada mkigombana huwa mnachambana. Hem, chamba kiarusha ile, yani wadada wa Arusha wamegombana wanachambana.
Hapana, sisi ni I say sidhani na wewe kaa mbali na mimi imeisha hiyo. Sisi hatunaga ile sijui chamba, sasa tunachambana nini si mambo yalivyo mengi. Unajua sisi hatuna mambo hayo ya huku. Kwa hiyo ni mtu atamwambia tu sijapenda umefanya 1 2 3, lakini kuonyesha kwamba sitaki hii kitu ijirudie, tusiwe na ukaribu. Kwa hiyo wewe kaa na hamsini zako mimi na zangu. Ukipata shida nitakuja, nikipata shida njoo. Basi.
Sawa, wanasema wanawake bana mara nyingi ukitaka kutoka naye wanachelewa sana kukaa bafuni. Wewe kwa kawaida bafuni unakaa dakika ngapi?
Kwanza mimi sipendi kuoga. Ni Mungu tu kanipa hii rangi kidogo, lakini kiukweli sipendi kuoga na sijawahi kukaa zaidi ya dakika 3 bafuni.
Dakika 3, mtoto wa kike.
Tena siwaga ni nyingi. Mimi nikifika tukio la kwanza nachukua kitu ambacho nitakuwa natakiwa kujisugua nacho. Nakipaka sabuni, nakipitisha, najisuuza, nimetoka. Basi. Yaani si mimi ni muoga unajua kukaa sehemu mwenyewe. Kwa hiyo chooni, bafuni huwa naogopa. Hata chumbani peke yangu huwa naogopa. Kwa hiyo sasa nikiwa bafuni mara nyingi nikiona napoteza muda naona kama kuna mtu nyuma, mara hasa nakuwa na zile. Kwa hiyo sikawiagi bafuni.
Umekuja na jiji lenye joto sana. Najua masweta yale umeacha kule Arusha.
Nilijitahidi sikubeba masweta, lakini naona kama sasa hivi joto limepungua kidogo.
Sio kwa sababu tumekaa kwenye AC humu ukahisi.
Yaani hata kwenye maisha ya kawaida huko nje bila AC sijui wala feni, lakini naona bado hali ya hewa haijanichosha.
Hivi unajua sehemu gani Dar es Salaam asilimia kubwa zina joto sana? Wa sehemu kama Ubungo, Sinza, Mwenge.
Kwa nini?
Umefikia wapi?
Tabata.
Tabata angalau kidogo.
Sema sasa mimi sikai sehemu moja. Sasa wenzangu ambaye nimefikia Tabata ukanikuta Sinza, usishangae. Tunaishi kulingana na mazingira. Tukio ndo la kufanya uwepo.
Usikae Sinza kwa ushauri lakini.
Mimi bana najua kila sehemu ni mbaya ukiamua na kila sehemu ni nzuri ukiamua. Unajua lazima ukutane na watu kwa ajili ya kupata kitu chochote. Si wengine hatujasoma, ofisi zetu ni miguu na mdomo. Kwa hiyo lazima nikutane na watu ili niweze kufanya hayo yote.
Umesha darasa ngapi?
Form 4 B.
Form 4B.
Form 4 B. Nilifanikiwa lakini nitoka na division 4. Nimejitahidi.
4 ya ngapi? 4 ya 30.
Ilikuwa 30 nzuri.
Inakimbilia zero lakini.
Lakini sijafika 0. Lakini nimejitahidi uongo.
Umejitahidi zaidi kidogo.
Si umeona Stan Bako hapa ameniomba nimwandikie message za Kiingereza. Hajui. Sasa bora mimi. Hujamwona Stan anavyonibembeleza. Oh, Katana nisaidie, amesemaje hapa? Ulikuwa uone? Nimemdownloadia su translator sijui nini. Zote nimemwekea huko lakini bado hawezi kujibu. Sasa si bora mimi hata.
Okay.
Lakini yule nimegundua ni mvivu.
Hivi kwa nini Arusha wa comedian wa kike wako wengi? Kwa sababu namjua Mama Beneficial na kujua wewe
Kwanza umekosea. Beneficial ni wa kiume. Umesema wa kike.
Mama Ben, yeah.
Mama yake. Oh, mama yake Beneficial. Nafikiri si watu wako busy na maisha, wanaona kama unajua, tukirudi kwenye habari ya sanaa, sanaa yetu sio kwamba inatulipa kiivo. Kwa mfano kama mimi, siwezi kusema pia sipati, nitakuwa namkosea Mungu, lakini inataka subra. Kama hutaki kurukaruka, yani kutoka 1 kwenda 6, lazima uwe na subira kidogo. Vinakuja taratibu sana. Kwa hiyo kuna mtu hiyo hela ya taratibu haiwezi, anataka ile haraka haraka, kwa hiyo bora afanye issue zake zingine.
Na kuangalia usoni, unatumia vinywaji?
Sura yangu mimi na wewe haitushikani. Tunakaa kilevi. Kwanza nasikitikaga sana watu wanahisi navuta bangi.
Aya. Ulishawahi jaribu lakini?
Sijawahi kuvuta bangi toka nimezaliwa. Sikuwahi, na nilisha hapa sitavuta. Hata marafiki zangu wanaweza kunitetea kwa hilo. Sijawahi kutamani kuvuta bangi, siwezi kuvuta bangi na sintavuta bangi, ila nakunywa.
Unakunywa.
Nakunywa wine, nakunywa pombe. Si ni pombe yoyote. Nakunywa. Lakini sio yule mtu ambaye eti nitaamka asubuhi niende bar. Labda kama na stress. Unajua watu wengi tukiwa na stress tunaona unywe au nini. Ila mimi nakunywa kwa sababu na enjoy kunywa. Yaani kuna wakati naona nimemaliza mambo yangu sasa nakaa mahali nakunywa kidogo, naenda home. Kaa na washikaji tunabadilishana mawazo, mwisho wa siku tunaondoka. Starehe zimeisha, wewe mwenyewe unaelewa. Mahusiano ni yamekaa 50-50. Leo uko naye sawa, kesho hata hakukumbuki. Kwa hiyo ukiona ile saa yeye na yeye ameenda kumkumbuka mwingine, na unakumbuka kawaini kako.
Hivi unajua kusonga ugali?
Sana, na ndo chakula ninachopenda.
Na unasugua sufuria kiroho safi.
Fresh kabisa.
Na hizi kucha zetu hizi.
Mi hizi hazinishindi. Mi nafanya kazi zote za nyumbani kwangu. Sipendi kuosha vyombo, lakini nikiwa mwenyewe kama sina mtu wa kusaidia naye inabidi nifanye. Mi ni mama, kwa hiyo kuna vitu navifanya ni lazima.
Sema mwambie shemeji yetu atupumzishe kidogo.
Ni yupi? Ndo shida. Shemeji yupi jamani? Shemeji gani?
Jamani, hadi shingoni.
Shemeji huu. Alafu nilijua tu tatizo litaanzia hapo. Hamna. Hamna bana. Unaona sasa utakuja kuambia, atakuja kuanza kunichapa hapa. Watanzania hamna.
Hadi shingoni.
Hamna.
Hamna nini.
Naona sasa unataka kukubali. Mbona hapo tulikubaliana kwamba tunavuka? Mbona hapo hutaki kurudi?
Shingoni tatizo. Tatizo ni shingo.
Shingo yangu Inatakiwa ka gold eh?
Love bite labda niseme.
Wapi love bite bwana jamani.
Jamani. Geuka geuka hivi.
Jamani mimi na umri huu love bite wapi jamani?
Angalia. Geuka huko.
Unajua mashabiki zangu mnakubali sana love bite? Hamna bwana cha love bite. Hii kala, hii si mimi si ayo.
Bana.
Kama hebu zoom. Hamna, hii sio love bite jamani. Na wananchi wataniandama.
Ini wanaona wananchi.
Alafu nimekuja da, wewe mtoto utaona kabisa ni umekuja da kutafuta maisha au umekuja kufanya mapenzi. Sio unaona nikazia. Jamani hii sio love bite. Jamani alafu unajua yani kuna mtu anaweza kuwa hata ananionaga mimi ni wife material.
Ni nini sasa hivi?
Ndio umeshakuja kumwaga unga hapa. Hamna tena cha wife material. Hii hapa ni rangi. Si unaona nywele hizi nimetoka salon kidogo. Sasa tunaficha ficha matatizo yetu. Wengine sisi hatuna nywele.
Rangi gani hiyo nyekundu jamani?
Jamani akasoka black. Aka ka black.
Mbona nyekundu?
Roja bwana. Black bwana hii. Black bwana ananiandama. Tuseme wananielewa. Sio mimi huko sio sana ila ikibidi.
Mara moja moja sio mbaya.
Si kama dawa unajua ile nayo.
Okay.
Ndio kwa
Hivi mara nyingi unatumia kondom eh?
Ah?
Mara nyingi unatumiaga kondom.
Yaani kwa upande wa vyakula sipendi sana ugali wa dona. Dona, sembe, mboga za majani, maharage, dagaa. Mimi kwenye mboga sichagui. Ila ugali
Nazungumzia unatumiaga kondom mara kwa mara.
wapi sasa? Sasa tutumie mwenyewe.
Yaani kama kinga, yani huwa unatumia tumia.
Jamani sasa utatumia mwenyewe. Si nishakwambia mimi sina mahusiano. Natumia na nani?
Kwa hiyo hujawahi kutumia kondom?
Leo.
Sijui siku gani, lakini swali langu ni kwamba ulishe kutumia kondom?
Wakati naendelea kufikiria, nipe swali lingine jamani, jamani, jamani Roja. Mbona
Jambo la msingi na la sekondari pia kwa mtu anayekuangalia labda mhamasishaji.
sasa huku ni kunigombanisha na watu wangu. Mimi nitasema natumia afu mtu anaweza ulitumia. Mimi nitasema huko yeye natumiaga afu nirudi huko niambie unatumiaga na nani? Mbona sijawahi kutumia mimi na wewe? Si unaona sasa?
Siku ya kwanza labda kukutana na mwenza kimwili ulitumia?
Sasa yupi?
Huyo huyo.
Kwani Roja kweli umeishiwa maswali au umeamua tu kule?
No. Kwa sababu hata mimi unaweza kaniuliza wewe unatumiaga condom.
Hadi sasa
Sasa nimebidi nikuulize wewe unatumiaga condom?
Hasa ningetumia kondomu ningezaa, lakini mbona wewe huwezi kufikiria?
Kumbe hutumii. Maskini.
Si unajua sasa management yangu inaweza ikaona kama nimepiga hela ya kondom. Jamani kondom mimi kwa kondom. Kondom kama kondom mimi sijui. Mimi na mtoto jamani, mimi tubezi hapo, tustike hapo hapo kwamba mimi ni mama jamani. Mengine naomba niandalie interview nyingine. Niongelee hilo swali. Ni gumu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.